Bila shaka tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, aliye pia waziri wa mashauri ya kigeni, ametoa wito kwa Wakenya kuheshimu urithi wa waanzilishi wa diplomasia wa taifa hili, huku taifa likiadhimisha miaka 60 ya safari yake ya udiplomasia.
Akizungumza alipoongoza maadhimisho ya miaka 60 ya safari ya kidiplomasia ya Kenya katika jumba la mikutano ya kimataifa la KICC jijini Nairobi, Mudavadi alisisitiza umuhimu wa kuwatambua watu ambao michango yao imesaidia kubuni sera ya kigeni ya Kenya na msimamo wa kimataifa.
Akiongea wakati wa uzinduzi rasmi wa maadhimisho ya miaka 60 ya safari ya udiplomasia ya taifa hili,
Welcome, Your Excellency.
waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, aliye pia waziri wa mashauri ya nchi za kigeni, alikariri kwamba nchi hii imekuwa mstari wa mbele katika nyanja ya udiplomasia, utetezi wa manufaa ya pande mbili, mashauriano na umoja kwenye ulingo wa kimataifa katika muda wa miongo 6 iliyopita.
Looking back into our diplomatic history, we see a journey marked by resilience, foresight, and unity of purpose. Since independence, Kenya has pursued a pragmatic foreign policy characterized by a blend of continuity and strategic adaptation.
Mudavadi aliwatunuku na kuwapongeza wale waliochangia kukuza sera ya kigeni ya taifa hili. Mudavadi pia alikariri hadhi ya kipekee ya jiji la Nairobi kama makao makuu ya kipekee ya Umoja wa Mataifa barani Afrika na katika mataifa yanayostawi, huku akisisitiza umuhimu wa kimkakati wa taifa hili katika ulingo wa diplomasia duniani.
Reflecting on our diplomatic journey, from the humble beginnings in 1963, when Kenya had only 6 missions abroad, today we have 70 missions worldwide, a significant expansion that reflects our growing influence and the strategic importance of international engagements.
Mada kuu iliyoangaziwa katika hafla hiyo ilikuwa uratibu upya wa sera ya kigeni ya taifa hili ya mwaka 2024, mwongozo ambao utashughulikia changamoto za sasa zinazoibuka kama vile mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya kidijitali na mifumo ya kisiasa ya kikanda inayobadilika.
The 2024 policy document replaces the 2014 document. I call this new policy our own Twiga diplomacy, a foresighted, adaptive, agile, and dignifying foreign policy.
Through the Ministry of Foreign Affairs, Kenya has flown its flag very high. It's a country which is recognized very easily globally.
Mudavadi alitangaza mipango ya kutafsiri sera hiyo hadi lugha ya Kiswahili na kuzindua kote nchini kupitia mradi wa sera ya kigeni mashinani unaonuiwa kuhakikisha Wakenya wanafahamu na kushirikishwa katika malengo ya sera ya kigeni ya taifa hili. Khalid Abdullahi, Darubini.